Hello, hello, ni mimi tena your classmate online. Leo tutakwenda kuongelea kuhusu jinsi ya kuanza conversation in Kiingereza ama jinsi ya kuanza kujitambulisha na kumjua mtu mwingine Kiingereza. So far, let's jump right in. So ukiangalia hapa tuko na yetu ya kwanza unasema hello my name is. Hello ya kwanza unasema, unasalimia kwanza. Ya kwanza unasema hello my name is, maana yake habari. Kisha una introduce yourself. Kwa mfano tuseme jina lako ni Anna. Jina lako ikiwa Anna, unasema hello my name is Anna. Kisha unamuuliza huyo mtu ambaye unamwambia naye what is your name? What is your name? Nikipenda nikikuwa nasema ulikuwa unanirudilia. What is your name? What is your name? What is your name? Hello, my name is. Hello, my name is. Turudilie. Hello, my name is. Hello, my name is. So yeah, you're doing good guys. What is your name? Hapo utasema jina lako, maana sio kila mtu ni Anna. Huyu hapa natia tu example Anna. Hello, my name is Anna. What is your name? Na atasema my name, na atarudilia hivi, atasema ye, hello, atasema ye. Hapana. Atasema my name is, tuseme sorry. Tuseme hapa, tuseme kwa mfano ni John, na atasema my name is my name is Zawadi. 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 Alafu unasema ambacho tutasema cha chingine cha pili, wewe sasa ambao ulianza conversation. Gaza hata kuvuta ni kadogo, na kachukua muda sana kuvuta. Okay, now kisha na unasema nice to meet you. Nice to meet you. Hii hapa ni E E. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Lakini utasikia Americans wanasema nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Iko same thing. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Maana yake kwamba nimefurahi kukutana na wewe ama ni vizuri kukutana na wewe. Na wewe unasema, utasikia Americans wanasemaga you too. You too, lakini formal English utasema hivi. Utasema nice to meet you. Utaitikia hivi too, utatia tu hapa. Nice to meet you too. Nice to meet you too. Too. Maana yake yeye atasema mpaka hapa nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Na unasema nice to meet you too. Too. Hii tu inamaanisha kwamba unarudilia. Maana yake nimefurahi kukutana na wewe pia ama ni vizuri kukutana na wewe pia. Okay? Kisha hapo na unaweza kusema how, unaweza kusema tuseme kwa mfano sorry, how's it going? How is it going? How is it? How is it? How is it? Sorry guys. How is it? How is it? Hii hapa ni IT. How is it going? How is it going? Hii hapa ni IT. Iko hapa. Oh, so let me do this. Nisikuchanganye. How is it going? How is it going? Hii maana yake kwamba unaweza kusema tu ama kama huwezi hii unaweza kusema how are you? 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 How are you?
Manake ukoje, ukoje, how are you? How are you? Au unaweza kusema tu hii ambao Americans wanasemaga I was going, I was going, I was going. How was it going? How, ukienda pole pole, how is it going? I was going, I was going. How's going? How's going? So na unaweza kuitikia good. Good. And you? Good. Good. And you? Good. And you? Na anaitikia kama na akisema good. Good. Good, thank you. Good, thank you. Good, thank you. Yana kusalimia how are you? Ama how's going? How's going? Ama how are you? Wewe unasema good. Good. And you? Good. And you? Good. Na naitikia good, thank you. Good, thank you. Good, thank you. Alafu mambo mengine yanaendelea. Baada ya hapa mnaweza mkaanza kuongelea how is your family, how is your family, how is your brother, wherever mnataka kuongelea, lakini cha kwanza inabidi muongelee kwanza salamu ipite kwanza kama hivi. Na sio mpaka ikuwe hivi, tunaweza tukachange. Kwa mfano kama umeshakuwa Kiingereza chako kimeshakuwa vizuri, unaweza ukachange hapa na like nice to meet you, nice to meet you. Kama upendi kusema nice to meet you too, unaweza kusema you too, how are you today man, how are you today. Hapa anasema how's going, unaweza kusema, unaweza kuchange how are you today, oh good, oh I'm doing good. Naona kama vitu kama hivi. All right, all right, all right, all right. Yani maana yake vitu vyote viko sawa. Yani jinsi unazidi kwenda kunasoma Kiingereza utazidi kwenda unajua maneno mengi, na pia ndo conversation yako inakwenda napanda siku baada ya siku. Lakini hapa tuko kwa beginners, so ndio maana tuko na hizi phrases za beginners. Lakini usihofu, kama kisi nilivyoahidi kwa video ambazo zilipita hapo kwamba tutakwenda napanda siku baada ya siku, siku baada ya siku. Na imani kama ulikuwa bado hujawahi kusoma Kiingereza na kama ulikuwa unafuatilia mwanzo mpaka mwisho mpaka sasa hivi umeshasoma mambo mengi, na kama ni ndio, put in your comments yes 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 yes. Okay, hiyo ndio yote ambayo tulipata leo, na kama kuna kitu ambacho hujaelewa kwa mzunguko ambao nilikuwa nafundisha hapa, unaweza comment kwenye I mean, unaweza comment, nitakwenda kupitia, nitakwenda ku reply back. Bye.